Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, ninakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa aka T Official 399. Ni yule ule mwanaharakati wako. Leo mchongo ni nini? Ngoja leo nikwambie au nikuibie siri ya mchongo. Leo siri ya mchongo, unashika simu yako, unaingia YouTube, una search Vijana Power TV, unabonyeza ile alama nyekundu ya kengele. Huo ndo mchongo wa leo. Na watu watano au niseme watu wa 10 wa mwanzo ambao watasubscribe kwa siku ya leo na watalike kipindi cha leo na kucomment, wana vocha zao hapa za 2000 mbele. Huo ndo mchongo wa leo. Ukiukosa ni wewe tu mwenyewe. Mimi mwenyewe sitamani kuukosa. Unajua nini? Leo tunaingia kwenye challenge. Hii challenge sio mimi tu mtazamaji wangu, hata wewe unaweza ukacomment hapo kile ambacho unakiona wewe kinakustahili kucomment, ukaniachia hapo comment yako, mimi hapa nitaipitia. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Canada, Marekani huko kwa watu weupe sana, si unajua, na hapa Tanzania bila kuwasahau Mzambiki huko, watu ambao mnanisupport mimi kila siku, mnaofuatilia TV yetu ya Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Challenge yetu ya leo, kitu gani ambacho utafanya pale tu utapozaliwa tena? Yaani ikitokea umezaliwa tena, kitu gani unatamani kufanya? Unajua, niachie comment yako hapo, mwanaharakati nitaipitia.
Vijana Power.
Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, fresh. Ya mzima. Naitwa Hamisi Omari, ila jina maarufu hapa najulikana kama Konde Boy kwa sababu mdogo wake na Konde Boy na mimi mwenyewe Makonde kutoka Mtwara huko.
Na umefanana naye kweli.
Ah, ndio hizo ndio swaga watu wakaamua kunipa hilo jina. Kwa sababu mimi mwenyewe nawakilisha Makonde tofauti na yeye huko. Ila mimi Konde Boy wa Bwela, Kampala, Gongo la Mboto wote najulikana kama hivyo yani.
Upo kwenye mahusiano?
Ah, mahusiano nipo ila sio sana kwa sababu mimi niko kwenye bodaboda hapa. Mahusiano yangu mimi ni pesa tu, mimi natafuta pesa.
Ikitokea umezaliwa tena katika hii dunia, kitu gani ambacho unakitamani kuwa nacho au kitu gani ambacho utasema nimeshazaliwa tena nataka nikiache?
Ah, cha kwanza nimezaliwa kwenye umaskini. Sasa inawezekana siutamani tena umaskini. Afu cha pili, uwezo ukatamani Mungu jinsi alivyokuumba utamani tena kuishi, ila hatuwezi tukatamani tena kuishi, ila kwa sababu ikitokea kuishi tena tutatamani vitu vingi, ila hatuwezi kuvielezea kwa sababu tutakuwa tunakufuru, kwa sababu ndio jinsi tulivyoumbwa.
Kwa kitu ambacho wewe utatamani yani usiwe nacho kwa maisha haya ambayo unaishi ukizaliwa tena kwamba ni umaskini.
Umaskini siuzungumzie sana kwa sababu ila ndo ninao niliokuwepo nayo, ila sio sana, ila kwamba kunaweza nikajikizi tu kwa mahitaji niliokuwepo nayo. Nashukuru Mungu ninayo hayo hayo, ila sasa tofauti na watu wengine, ila jinsi nilivyo mimi, kuna vijana wenzangu na watamani na natamani niishi kama wanavyoishi wao, ila nilivyo mimi nafurahi kwa jinsi nilivyo yani.
Asante sana Konde Boy.
Asante na.
Vijana Power.
Mambo, unaitwa nani?
Fresh. Mimi naitwa Gideon.
Gideon ni nani?
Gideon Bosco Mariga.
Unajishughulisha na nini?
Mimi naendesha bodaboda.
Sawa, upo kwenye mahusiano?
Mahusiano gani?
Mke, mpenzi, mchumba?
Hapana, sipo kwenye mahusiano.
Sawa. Kitu gani ambacho yaani ikitokea kwamba unazaliwa tena, hata isiwe Tanzania, labda Marekani, Kenya huko, Zimbabwe, Mzambiki, yani ukishazaliwa kwenye hizo nchi, kitu gani ambacho utatamani uwe nacho au kitu gani hautotamani kukifanya ambacho katika haya maisha umekifanya?
Kama ndo nimezaliwa alafu ndo nipo kwenye utoto au kwenye kukua, manake natamani nifanye vitu vikubwa. Kwa mfano kama nimepelekwa shule nisome na nini, yani sitazembea kutokana na hali ya maisha. Lakini pia kitu kingine ambacho nitazingatia ni kuishi na watu vizuri, kuto kuwaumiza watu, kwa mfano wazazi, majirani, watu ambao wanatuzunguka na vitu vingine.
Kitu gani umekifanya katika maisha haya ambayo tunaongea sasa unakijutia mpaka leo hii, kwa nini nilifanya, kwa nini singekifanya? Kitu gani?
Ni uzembe kwenye masomo. Ni uzembe, ya uzembe kwenye masomo ambacho ndo najutia kwa sababu nilisomeshwa, lakini nilisoma lakini yani sikuwa nazingatia sana hivyo.
Kwenye masomo.
Ya.
Iko tu ambacho unajuta katika maisha yako.
Kingine ambacho najuta Nadhani ni hivyo tu, sina vingi, yani labda vingine ambavyo sivikumbuki au labda mimi nadhani ni hivyo tu. Hivyo.
Shukrani.
Ah, poa, asante.
Vijana Power.
Habari yako Faza?
Salama salama.
Mzima?
Mzima.
Upo kwenye mahusiano nikimaanisha kwamba mke, mpenzi, labda mchumba?
Sasa hivi nipo kwenye mahusiano na mwanamke nimeshaoa.
Ah, upo na mkeo.
Ndio.
Sawa. Hivi ikitokea umezaliwa tena, iwe Tanzania, ikiwa Kenya, Uganda, Kongo, labda hivi Marekani, kitu gani ambacho utatamani kukifanya kwa wakati huu ambao umezaliwa kwenye maisha mengine?
Mimi napenda kuwa daktari, lakini kabla hujawa daktari lazima kwanza usome, si ndio? Ningesoma kwa bidii ili niweze kufikia malengo ambayo kuwa daktari. Ndio. Oh, game plan kwamba natakiwa uwe yani ningesoma kwa bidii ili nikaepuka kufanya kazi kama hizi. Kwa mfano kazi ya bodaboda, kazi mbalimbali, lakini tofauti na hizi hapa. Kwa mtu ambaye amesoma ni tofauti. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho amekufanya kwenye maisha haya usisome kuwa daktari kutimiza ndoto yako ambapo kwenye maisha mengine unatamani kufanya?
kusoma nilisoma, lakini sikufikia malengo ya kuwa daktari. Maanake kwamba ningefanikiwa ningefikia kuwa udaktari. Kwa hiyo ila sijafanikisha kufika kwenye udaktari. Unaona?
Sawa, shukrani. Pia unaweza kumsomesha mwanao kwa bidii akachukua malengo yako na maisha akaendelea.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Johannes.
Shukrani.
Vijana Power.
Mambo,
Poa dadake, naitwa Saidi, Saidi Kacha.
unaitwa nani? Saidi. Upo kwenye mahusiano?
Ya.
Una mke, mpenzi, mchumba hivi?
Mke.
Sasa ikitokea, yaani imetokea tu tuashumu kwamba umezaliwa upya, yani kwamba umezaliwa kwa mara nyingine, haimaanishi uzaliwe Tanzania. Inaweza kawa Kenya, Uganda, labda Marekani hivi. Kitu gani ambacho utatamani kukifanya ambacho katika haya maisha hujafanya?
Katika maisha yangu kitu ambacho mimi sijawahi kufanya, nikisema nizaliwe kwa Kenya, Uganda, Tanzania, au Kenya, Uganda, labda Rwanda, ni kuijua demokrasia ya watu wa Rwanda, Burundi, Kenya, ni kujua demokrasia zao, na ningetamani kuwa huko kwenye demokrasia kwa maana ya siasa za watu ambao wa mashariki mwa Afrika.
Kwa nini unataka kujua kuhusu siasa wa watu uliowataja?
Kwa sababu watu wa Rwanda, watu wa Kenya, watu wa Uganda ni watu ambao katika siasa zao nyingi zimemwagika damu nyingi sana, na damu nyingi ambazo zimemwagika ni kutetea maslahi yao. Kwa mfano kama Rwanda, nishawahi kusikia sijui Rwanda sijui Burundi wana vita ya kikabila ishawahi kutokea. Huku kwetu si Tanzania hakuna. Kwa hiyo ukiangalia demokrasia yao ni kubwa kushinda sisi. Kwa hiyo mimi ningetamani yani kama ningekuwa nimezaliwa sehemu kama hizo ni kuona kile ambacho wao kule wanakifanya. Na ukiangalia wao wenyewe tofauti yao na sisi ni kwamba wao katika siasa wameendelea kidogo, kwa hiyo sisi tuko nyuma. Kwa hiyo ningetamani kuwepo kule ili nione wale wa demokrasia yao ikoje.
Na mke ambaye unaishi naye sasa hivi ungemuoa tena au ungeoa mwanamke mwingine?
Swali zuri sana, na kwa sababu nipo sehemu nyingine nisingemuoa, ningekuwa na mtu mwingine. Zeni ningekuwa na mtu mwingine tu.
Sawa, shukrani. Habari,
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Charity John.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara nani mitumba.
Nguo za mitumba. Kwa nini ulifikiria kufanya biashara ya nguo ya mitumba?
Ni biashara ambayo nilikuwa naipenda tu toka zamani. Kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe nguo za mitumba nazipenda mwenyewe kuvaa.
Na umetumia bajeti kiasi gani kuanzisha biashara yako ya mitumba?
Hapa nimetumia kama 600,000 kukodi nani frame pamoja na mtaji mzima wa nguo.
Na una muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ni kama na miezi 2.
Miezi miwili. Na nguo zako bei yake ni ya juu au ndo ushindani na mteja?
Huwa sishindani na mteja, tunaelewana.
Sawa, ndani ya miezi miwili kuna changamoto gani umepitia katika hii biashara yako ndani ya miezi miwili?
Changamoto zipo, bei za nani nguo zinakuwa zinapanda, muda mwingine ukienda kufuata mzigo, kwa sababu mimi sichukui kwa belo na soti. Kwa muda mwingine unaweza ukaenda ukakuta bei ipo juu, na ukija hapa kuiuza kwa bei ya juu kidogo, mteja kwa sababu ishazoea kumuuzia kwa bei ile ile anakuwa ana sita sita kidogo kunani.
Pole sana.
Asante.
Kitu gani unawaambia wajasiriamali ambao wanaanza kama wewe? Kitu gani ambacho unawashauri?
Ninachowashauri wasikate tamaa.
Sawa, hivi ikitokea leo hii katika haya maisha unaoishi umezaliwa tena, au nikizungumzia kuzaliwa tena sio Tanzania tu, labda Kenya, Uganda hivi, Kongo, Marekani, kitu gani ambacho utafanya wewe ambacho katika haya maisha hujakifanya?
Kitu gani nitafanya sijakuelewa hapo.
Yaani ikitokea umezaliwa tena, na maanisha leo hii umezaliwa tena, kitu gani utatamani ufanye ambacho hujawahi kukifanya?
Yaani ninachotamani kukifanya ni kufanya biashara kubwa zaidi ya hiyo.
Ndio kitu ambacho unatamani.
Ndio.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu atakuzidishia juhudi zako, ndo mtaji wako.
Amina.
Vijana Power.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi mwanzo mpaka sasa hivi ninapofika tamati ya kipindi changu leo cha challenge. Ikitokea umezaliwa tena katika maisha mengine, haijalishi Kenya, Uganda, Kongo, iwe wapi, kitu gani ambacho utatamani kukifanya? Kwa mimi bwana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, naomba niongee kwa upande wangu. Mimi ikitokea nimezaliwa tena, jamani, maana kwanza nishangae. Mimi ikitokea nimezaliwa tena, natamani kuja kuwa mtu mkubwa sana. Yaani so kinchi, naweza kusema kiduniani, natamani kuwa mfanya biashara mkubwa sana ambaye kila sehemu niwe nazungumziwa mimi tu kutokana na biashara ambazo nitaweza kuzifanya. Yaani ikitokea. Na bila kuwasahau Kenya, Uganda, Kongo, Canada, Rwanda, Marekani. Asante sana bosi wangu Chidi ambaye mpaka sasa hivi unanifanya mimi naifikia jamii, unanifanya mimi nasikiliza jamii, pia unafanya tufundishe, tuelimishe na kupaza sauti sehemu husika. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwenye kamera yangu yupo mtu mbadi, mtoto wa Kindengeleko, wanamuita Masunda Boy. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official. Tukutane tena wiki ijayo.